Bwana mtazamaji, karibu tena, tupo kwenye kijiwe chetu ambapo tunachambua mambo mengi sana ya kimichezo, lakini baada ya weekend kuisha na Jumatatu kuanza na leo ni siku nyingine tena ya Jumatano. Tayari katika siku mbili mfululizo Jumatatu na Jumanne watani wameingia dimbani, yani Simba na Yanga. Yanga akatoa sare dhidi ya JKT Tanzania, lakini Simba kaibuka na ushindi wa goli 3-0 dhidi ya wageni wao Tanzania Prisons kutoka kule mkoani Mbeya. Na hapa ndipo na shabiki nguri kabisa kutoka hapa Umalila anataka kutupa nondo zake kuhusiana na kile kilichotokea katika siku hizi mbili za mwanzo wa wiki. Mimi ni Mesto Eliudi, endelea kuwa nasi. Sasa tumevaa uhusika wa kimichezo zaidi na zaidi. Bwana, inakuwaje?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Pressure inapanda, pressure inashuka, kwa namna yako vipi?
Mimi niko poa. Cha kwanza kwa majina yangu naitwa Geoffrey Nduta Mwampamba kutoka Mbeya vijijini. Mimi ni mshabiki wa Simba katika kijiji hichi cha Rwanda. Kiujumla kata nzima ya Santilia nimekamata mimi hapa kama msemaji wao.
Kwa hiyo ni msemaji wa watu wa Santilia hapa kwa upande wa klabu ya Simba au kwa pande zote?
Ya, kwa sababu najulikana kila maeneo. Siwezi nikasema uongo, nafahamika kwa usemaji wangu.
Tukianzia kwenye ligi kuu ya NBC tayari pointi 46 mkiwa mbele ya Yanga wenye pointi ya 44 wakiwa wanashika nafasi ya pili kwenye msimamo. Ushindi wa mechi ya jana umekufanya nini wewe? Umekupa furaha gani kwenye maisha yako ya ushabiki?
Cha kwanza mimi nafurahi Simba kuongoza ligi na wenzetu hao wanaona wananinyemelea nyemelea, lakini sina budi nazidi kupambana ili kuendelea kuwa kileleni. Cha kwanza nacho na nini kinachoniuma ni kwamba sijachukua ubingwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo lazima niseme ukweli, hao wanaoninyemelea nyemelea nyuma lazima nipambane nao juu chini, mimi nichukue ubingwa.
Sio kwamba subiri kwanza, sio kwamba mnanyemeleana.
Siwezi kusema tunanyemeleana kwa sababu wako nyuma yangu. Kwanza wanacheza kitoto kitoto, sisi tunacheza kikubwa kikubwa, ndio maana point tu, yani tuliwaachia tu kwa siku kadhaa waongoze ligi, lakini kwa saizi naona tupo vizuri.
Kucheza kitoto kupoje na kikubwa kupoje?
Kwanza walikuwa wanacheza na watoto, ndio maana sisi hapa tumecheza kikubwa. Kwanza wewe angalia, kipindi cha kwanza tumetafuta magoli, kipindi cha pili tumecheza mpira wa kurelax mpaka tumemaliza kipindi mpira tunaongoza goli 3. Ndio maana ujue kwamba tunacheza kikubwa, tunawafurahisha kipindi cha kwanza wanani mashabiki zetu, kipindi cha pili tuna relax, hatutesi wachezaji wetu, tupo normal tu, tupo kawaida. Kwa yani hata sisi wenyewe mashabiki hatui na pressure. Hilo ndilo la kwangu.
Bwana, kilichotokea ni kwamba baada ya nyie kutoa sare na Fountain Gate kule Manyara, afu sare yenyewe ya kujifunga wenyewe, Chasambi kidogo alikosa amani kutoka kwa mashabiki wa Yanga, walimcheka sana mpaka jezi zikaprintiwa, lakini kilichotokea na wao pia wakasare kesho yake. Hii wewe unadhani, wengi wanasema oh, Chasambi kawalani, wewe unaonaje?
Kwenye mchezo jamani, hilo ni swala la kawaida. Mimi siwezi nikamlaumu, kama mshabiki siwezi nikamlaumu Chasambi kwa sababu Chasambi ni binadamu kama mimi hapa. Mimi mwenyewe na kuna hapa hapa tulipo naweza nikakukosea hata wewe. Kwa hiyo Chasambi alikosea timu na yeye mwenyewe alikuja akaomba radhi, na hilo ni jambo la kawaida kwa binadamu kukosea. Wewe kama wewe, hata yeye mwenyewe kipa angekuwa yeye ana uwezo wa kuudaka ule mpira angeudaka, lakini aliogopa kufanya na yeye makosa, maana pale pengine angedaka ule mpira ungeweka kwamba wapige nani faulo, lakini na yeye mwenyewe aliogopa. Kwenye akili lazima uwe na mambo mawili matatu. Angeudaka ule mpira na yeye alifikiria hivyo, ningeudaka huu mpira wangeweka faulu. Kwa hiyo na yeye alichukua kwamba huu mpira ngoja tu ni nani, na yeye alitegemea kwamba ataupunch na nani na teka, lakini
nataka tuachane na hayo. Tupo hapa, mashabiki wa Yanga walifurahi sana. Wewe unaambiaje? Yaani walifurahi afu kesho wao wenyewe wakasare, wakatoa draw. Ikawapa pointi moja tena bila goli. Wao ndio walicheka sana, mara akaprint jezi wamemchora Chasambi nini. Wewe unaambiaje Yanga?
Utoto mwingi.
Ndio ule ule wanacheza kitoto.
Ndio.
Kwa nini utoto mwingi wakati wamefanya na watu wazima ambao pamoja na afisa habari wao?
Ni utoto. Wao mwenyewe afisa habari wao wanaongea utoto. Wakuu wao, sisi hapa wa Simba tunaongea kikubwa. Mimi mwenyewe unaona hapa naongea kitoto, naongea kikubwa. Mimi kama mshabiki wa Simba, mimi ndio ya kwangu hayo.
Hayawezi kuwa ya kwako, yajeshi hapo tu. Ligi kuu inaendelea.
Ndio.
Kuna namna ambavyo naiona Simba pengine ikapata upinzani mkubwa kutoka kwa Yanga au mipango ipoje? Fadlu Davids amebaki tayari, alikuwa anatakiwa na vilabu vingine. Wewe unadhani pengine kuna usahihi gani wa klabu ya Simba sasa hivi? Wanatazama nini hasa kwenye vichwa vyao?
Usemee na Fountain Gate, maana mimi naona ndio wametupa upinzani kwa saizi. Kwa huku mbele sioni timu nyingine. Fountain Gate ndio ametupa upinzani.
Bwana, tarehe 24 una Azam ujue.
Swala rahisi sana hilo kaka.
Wanakutoa jasho wale.
Watawatoa Yanga.
Au kwa sababu Dube hayupo.
Watawatoa Yanga jasho.
Hata nyie wamewapania sasa hivi.
Kwa mimi hapa ninavyoona mimi Azam sio mpinzani kwangu.
Mpinzani wake amecheza na Pamba juzi kati hapa, ametoa wamepigwa. Hivyo wewe hauna ushahidi kwamba wamepigwa?
Wamepigwa.
Sema mwenyewe wamepigwa.
Wamefungwa.
Hapo sawa. Na mimi mwenyewe hao ndio wapinzani wao Azam. Sisi hapa bwana, sisi ni wakongwe kwenye ligi kaka. Sisi ni wakongwe, sio wakongwe tu, ni vikongwe. Tunajulikana kimataifa hata duniani kiujumla. Ulizia Fabrice Ngoma anatakiwa wapi kwa saizi? Sema wewe mwenyewe, sema wewe.
Vilabu kibao vinamtaka na lakini Simba unaambiwa kwamba Simba anataka kuvunjiwa mkataba, kuiacha timu. Unaona ni sahihi?
Nani?
Ngoma. Simba hana mpango wa kumuongezea mkataba. Kwa mfano ikatokea hivyo. Utalia, utafurahi?
Mimi hapa nimekuuliza swali, nimekuambia hivi.
Kuna vilabu vinamtaka, kuna vilabu vinamtaka. Lakini pamoja na kwamba vilabu vinamtaka, hata Simba nasikia wanataka kumwacha wasimuongezee mkataba. Wanamwacha tena sio kwa kumuuza bure.
Amefanya mengi kaka. Amefanya mengi. Kwa hiyo hata sisi hatuwezi tukamwacha mchezaji kama Fabrice Ngoma kwa sababu ametufanyia makubwa. Na kwanza hatuwezi tukamdharau, yule ni legend kwenye soka la Afrika Mashariki. Kwa hiyo hatuwezi tukamdharau kihivyo kama wewe unavyotegemea kwamba tunaweza tukamwacha tu huru. Amefanya makubwa mpaka saa hizi tu bado anaendelea kutufanyia makubwa. Kwanza mimi namuombea heri huko anakoenda. Fabrice Ngoma ni mchezaji haswa.
Bwana, mashabiki wa Simba tangu amesajiliwa Elie Mpanzu hajawahi fanya maajabu yoyote zaidi ya pilika pilika nyingi, lakini maajabu makubwa zaidi ni jana uwanjani. Kwenye ushindi wa goli 3 kafunga goli moja. Kufunga goli moja tu kwa kutosha, lakini na kuwapelekea moto kweli kweli. Wewe ulitazamaje lile goli kwanza? Furaha yako katika ukiachana na ushindi wa Simba kwa ujumla, Mpanzu kushinda, wewe yani ulifurahi ukiwa katika mazingira yapi na furaha yako ilikuwaje?
Furaha, mimi furaha yangu ni furaha kushinda, sio furaha ya Elie Mpanzu. Elie Mpanzu ni mchezaji haswa. Yaani wewe angalia, mimi hapa sifurahi tu kwamba Simba au mimi nafurahi Simba kushinda, sifurahi Elie Mpanzu kuikosa kosa au kuikosa kosa timu yoyote ile. Mimi nafurahi Elie Mpanzu kucheza mpira, anacheza mpira yule kaka. Wewe angalia mpira anaocheza, anakusanya kitongoji pamoja na kijiji chake, anaenda nacho. Anavyokuja tena yani ni kwamba yule anaitwa somba somba baba. Yule anasomba kweli, wewe anachukua kitongoji anaenda nacho.
Kwa hiyo jina la somba somba kwa Onana lilikosewa.
Kwani Onana tunaye? Yule saizi ndo anaitwa somba somba, anaondoka na kitongoji kizima. Saizi nani somba somba hatuna. Yule ndo anaweza kabadili hilo jina kaka.
Bwana, kuna mtaalamu Kibu Dennis ambaye sasa hivi hayupo na kuna timu zinamtakataka huko. Vipi utafurahi viongozi wakamwachia?
Kibu Dennis siwezi nikasemea uongo, anaweza akaenda tu popote pale anapotakiwa anaweza akaenda. Tutatafuta wachezaji wengine wa mbadala, lakini na yeye ni binadamu, anatafuta kula. Ukiwezekana aende, isipowezekana ataendelea kuchezea klabu ya Simba na hamna timu nyingine anayoweza kwenda kuchezea Kibu Dennis. Wamemtakataka sana hawa Majani FC, lakini imeshindikana. Kwa hiyo bado tunaendelea sisi, yule ni mchezaji wetu.
Majani FC ni wa timu ya wapi?
Na kaka, unawajua?
Siwajui mimi.
Unawajua?
Siwajui Majani FC. Sijui kusikia hiyo timu ya wapi?
Wewe angalia jezi, utazijua jua jezi. Hawa fanya kuangalia angalia hizo jezi.
Tanzania Prisons wanavaa kijani.
Ah, hii nyingine
zipo nyingi sana hata Pamba.
Yanga basi, Yanga da Africans. Hii ndio Majani FC.
Majani FC. Ndio mnaita Vyura FC.
Hao hao. Ndio hao hao kaka.
Hao ndio majina ya utopolo.
Ndio majina yao hao, nani majina ya maajabu ajabu yanapatikana kwenye timu gani zaidi ya Yanga Sport Club?
Sasa kwa nini mnawapa majina ya ajabu?
Hata wenyewe kwani wewe hakuna nani ambaye alijiita nani Yanga alialia yule, kuna jina aliitaga yule. Hii ni Yanga, hii Toporo. Yule mshabiki yule, yeye mwenyewe alianza ni mshabiki wa timu gani yule?
Yule anasema mwenyekiti wa Hehe Tanzania.
Huyo huyo. Yeye alisemaje? Si alisema hivyo hivyo. Hii Yanga au Toporo? Yeye mwenyewe alisema. Sasa yule ni wa Simba wa Yanga?
Wenyewe kwa wenyewe.
Wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo Simba ni timu kubwa kaka. Hatuwezi tukasema lolote kuhusu Simba. Simba imefanya kila kitu barani Afrika. Kwa hiyo hauwezi ukaisemea neno lolote baya. Hata Yanga wanakuja kuja, lakini bado sana, bado sana kaka, bado sana. Naam?
Wanaingia na kutoka.
Yani hawawezi. Yani ili wanatufuatafuata lakini hawawezi. Hawawezi kiujumla.
Mwisho au pointi ya alama moja ambayo umewacha Yanga, nadhani inatosha nyewe kuhakikishia kwamba ni mabingwa msimu
huu. Siku njema inaonekana tangia asubuhi kaka. Kwa hiyo hivi unavyoona hivi ndivyo tunavyoelekea kwenye ubingwa. Ubingwa tunaenda kuchukua moja kwa moja, sio kwamba tunapepesa, tunaenda tunauchukua moja kwa moja.
Kwanza mwaka huu tuna machungu sana, misimu mitatu mfululizo hatujachukua ubingwa. Tuna huzuni, tuna huzuni haswa. Sio tu mashabiki, hata viongozi wenyewe bado na wenyewe wana machungu kuhusu kwa nini timu yao haibebi ubingwa. Na mimi mwenyewe kama mshabiki wa Simba lialia wakata ya Santilia na vitongoji vya Ivimbizia, nina uchungu kwa nini Simba haibebi ubingwa kwa hii miaka ya karibuni mitatu. Kwa hiyo hii pointi moja hii inaenda kutupeleka kileleni. Tunaenda tunachukua ubingwa moja kwa moja.
Ndani ya kikosi cha Simba kitu gani ambacho kinakupa furaha sana wewe? Yani ukiacha ushindi na kitu kingine, lakini binafsi ukikaa unasema hii Simba kweli ikifanya hiki na enjoy sana. Nini?
Ninachofurahi sana, nafurahi Simba kwanza kupata ushindi. Alafu mimi pale Simba nina mchezaji ambaye akijicheza mimi kwanza najisikia kwamba kweli Simba ipo uwanjani.
Nani?
Ladack Chasambi.
Vipi asingecheza jana?
Mimi mwenyewe moyo ungeniuma. Kwa sababu kwanza pale yeye mwenyewe amecheza, amejisikia kwamba kumbe bado Simba wananihitaji. Ndio maana ninatakiwa nifanye na mimi. Umeona alifanya nini jana?
Kafanya balaa kubwa sana.
Basi kumbe unajua.
Lakini turudi kinyuma kidogo. Ndio mchezaji wako kipenzi ambaye unamfurahia sana ndani ya kikosi cha Simba. Pengine wewe unadhani baada ya kufunga lile goli, wewe ukiwa shabiki wake nambari moja niseme hivyo, ulijisikiaje moyoni mwako? Ukiacha kusema kwanza ni jambo la kawaida, wewe ulijisikiaje moyoni mwako kwamba mtu ambaye unamkubali sana anafanya mistake kubwa kama ile?
Kaka, makosa yapo.
Wewe ulijisikiaje baada ya kosa ile kufanyika?
Nilijisikia kawaida tu, maana
Ulijisikia vibaya kama wenzako?
Kaka, lazima kitu kikitokea lazima na wewe mwenyewe ujisikie, hili swala vipi hili? Lazima ujisikie vibaya. Sisi wenyewe tunakosana majumbani mwetu humu, mimi kakangu nani dada tunakosana, tunakosana. Kwa hiyo na yeye lile ni hali ni swala la kawaida sana. Swala la kawaida sana. Mimi hapa siwezi yani kwanza yani mimi hapa mimi nimemsamehe kwa kila jambo Ladack Chasambi.
Na jana kaoga minoti ya ukweli pale uwanjani.
Lazima aoge. Hata ungekuwa ni wewe, kwani wewe ungekuwa nazo ungeacha kumpa?
Na mimi nisingetoa.
Basi huko upande wa pili.
Usinilazimishe.
Basi wewe, kwa nini wewe ukatae kutoa?
Kwa sababu nisingetoa.
Na mimi ningempa kwa sababu ningempa. Mimi hapa nipo hawezi wakasogelea. Yaani hiyo kawaida. Hapa hawezi wakasogelea mimi bwana, mimi nikiwepo hapa. Hata kwenye matatizo tu haya ya kawaida humu nani hawezi wakasogelea. Cha kwanza ile nguva boze kwa ndugu kwa baroko. Waifu mwe baronji dukuduku lya wepa tukuronge watu washabiki wa kuvimbizia wenze waje hapa na wenyewe waongee dukuduku lao. Sio kwamba ni dukuduku tu, waionyeshe kwamba Ivimbizia ikoje. Tuna mashabiki kiasi gani wa Simba na wa Yanga tupo kiasi gani. Ya na wenyewe waje waseme madukuduku yao hapa, ndio ya kwangu hayo kaka. Asante.
Wamefukuza kocha wakaleta mwingine. Kocha kakimbia.
Watafukuza sana. Watafukuza sana.
Pamoja sana. Kama huyo ni mshabiki wa klabu ya Simba kutoka hapa Ivimbizia Umalila ambaye ametoa nyongo zake kabisa, ameongea vitu vikweli kweli kweli, namna ambavyo ameitazama timu yake ikiibuka na ushindi hapo jana, ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Tanzania Prisons, timu ambayo imekuwa ikisumbuana na Simba mara kadhaa, lakini haifui dafu kwa kutokana na aina ya uchezaji wake, inacheza mpira wa nguvu kweli kweli. Lakini furaha kwa wana Simba ni kurudi kileleni, lakini huzuni kwa wana Yanga ni kupata sare na kubaki nafasi ya pili, wakati Simba wapo juu ya kilele cha msimamo wa ligi kuu ya NBC. Nipo Umalila mkoani Mbeya, mimi ni Meso Eliud, endelea kutufuatilia, lakini kubwa zaidi kuna habari nyingi nyingi sana zinakuja kutoka hapa Umalila Mbeya.